Hi Punchline, hide my identity. I want to talk about my story. This happened last month. Nilienda kwa nightclub as usual. I like clubbing. Nikapatana na jamaa, we vibed. Ikakuwa midnight, he seemed interested in me. Na pia mi nilimpenda. Akanijoin. Masaa ya kwenda home ilifika, akanishow anadai anilipie taxi. Nikasema tuende kwake. Nika accept tu juu ya ujinga. Hapana, that is who you are. We slept together. Hakuniguza. Aha. He was so caring. Aha. Asubuhi prepared breakfast, then akaniacha kwa nyumba, akarudi na guarana moja. Huyu motherfucker kwa budget. Na CD. Akaniuliza maswali mob, what I do, my home place, my years, etc. Nikamshow I'm 19, I'm a student. We made love. Nikakataa compare, but finally nikampea. You ho, ka ukijua making love ni ya people who are romantically involved. You did not make love to this stranger you met 4 hours ago. You people had sex. You fornicators. Okay. You people had sex. That was a little harsh. We made... Inanikasirisha kusoma hiyo part. We made love, nikakataa kumpea, but finally nikampea, but alitoa CD akanikula raw. Though mimi sikuwa nataka juu sipendi P2. But he did it, akanipromise ata withdraw. Huh, okay. Alinikula and I swear it's like he did ejaculate inside the first round cause nilifeel too warmth. Akanishow ati atoe apumzike. Akasinzia and his dick ikashrink, but nikamtrust tu, nikaignore. For somebody who doesn't like taking P2 means you've had sex before and your naivety and stupidity and ignorance. Ati nikamtrust tu. Ati sasa somebody just got out and decided to take a break without finishing. Round ya pili ndio niliona amekaa nje. Tukaoga, tukatoka, akanishow he ain't married. We walked to the nearest clinic. Akanishow gari ilikuwa mbali, so we had to board a matatu. Ana gari. Gari ilikuwa mbali aje? Ana gari huyo motherfucker. Alikuletea guarana moja. But ulisema wewe ni mjinga kwa ujinga yako ikianza. Ngoja usikie ujinga ingine, semeni punchline. Sema punchline.
Punchline.
Tukitafuta clinic, then tukapata there was only one kit kwa hiyo chemist, so yeye hakupima. Nimekwambia ujinga ingine inakuja. Akanishow ati ni video call tupime pamoja. Akanipeleka nikaboard matatu nikaenda home. Later alikuwa ananicall, ananitext, but after 3 days aliacha kunitext after ameniambia ako na girlfriend. Nikaacha kumchat na yeye pia akaacha kunicall. After 1 week later nikaona niko na ball. Kupima, it was it. Unajua naisoma ni kama ni story yangu, si story yangu. Nikaanza kumsumbua na messages, ana reply akifeel cause anapika akisema ako job, we talk later. One late night I called him sana mpaka akaniblock kila mahali. Yeye ni daktari, but before aliniambia he's going through some stress cause his sis just died last month kwa accident. Nikauliza mtu wa kubeba taxi about him, akaniambia he was left taking care of his late sister kids. Can you talk about this baby? It can relieve my stress. Madam, hii yako hata kuna haja ya kuongea. We mwenyewe ulisema na ujinga yako, but yako it's easy to treat because you already know. Already umejua. Alafu umekaa hapo, you are trusting what a man says who picked you up. Because alikuchezea mind game ya hakukushika last night. And you're an idiot. Unaniandikia hapa ati he was so caring. He was so caring. Woman, this is a game of the wolves out here. A game of the wolves out here. It is CD or the highway. Hiyo story ya P2 hata hufai kusikia unless you just want children with people who have dead sisters. So if her sister died, what now happens to you? Sawa, watoto wa sister yake wamebaki na huyu mtoto wake mwenye unabeba. Hii hata sisi kwa advice, wewe zaa tu. Alafu kuwa careful usishike mimba ingine.